Wa alaykum salaam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Alhamdulillah rabbil alamin.
Somo.
Namshukuru Mwenyezi Mungu tuko salama na afya njema. Mwenyezi Mungu anaendelea kutenda. Yes.
Hamasa tumeitazama leo imekuwa hamasa kubwa zaidi, imeanzia pale Ukonga mpaka Tabata. Kikubwa ni Mtume Boniface Bulldozer Mwamposa kuwa mgeni rasmi katika mchezo huo. Ina maana gani mpaka kumwalika huyu mtu?
Kwetu ina maana nzuri sana. Nichukue nafasi hii niwapongeze sana kitengo cha habari chini ya msemaji wetu Ahmed Ally pamoja na crew yake nzima na management ya Simba kumchagua moja Mwamposa kuja katika uwanja wa Benjamin Mkapa kuja kutoa support. Mimi naamini unapozungumzia Mwamposa unakwenda kuwazungumzia viongozi wa kiimani. Wana watu nyuma ambao wengi wanawafuata wakiwasikia walipo na yeye alipo na wao wapo. Kwa hiyo kikubwa mimi naamini kwamba uwepo wake katika uwanja wa Benjamin Mkapa kuna kitu kikubwa atakuja kutuongezea ukiachia mambo mengine, lakini mimi na imani kiimani kwenye dua na sala anaweza akaongeza kitu chake, Simba tukapata mafanikio.
Ile vuka na chako ndo itakuwepo.
Yes.
Ya kauli ya Mwamposa, vuka na chako.
Yes. Kauli ya Simba moja tu. Mwaka huu tunavuka. Mwaka huu tunavuka.
Moja ya kauli ya Ahmed Ally jana alisema mtu ambaye ataitia mkono katika mechi yao dhidi ya Al Masry atoe usia kwa familia yake.
Ni maneno mazuri, ni maneno yanaleta faraja, ni maneno ya kujenga. Hata mimi nafikiri jana niliongea na baadhi ya waandishi wa habari nilizungumza haya. Kuna msemo mmoja unasema utakapoamua kulinda mahindi, kulima mahindi, ukaenda kucheka na nyani utavuna mabua. Hii mechi hatutacheza na kikaragosi yote. Hii mechi hatutacheka na ngedere. Hii mechi hatutacheka na kunguru. Dhamira na nia ya kila mwana Simba katika uso wake na moyo wake kuiona Simba inatoka hatua moja na kwenda hatua nyingine. Brother, tuko serious. Kwa hiyo Ahmed ameshazungumza. Ahmed ni kiongozi wa Simba. Na ukimsikia kiongozi wa Simba amesema, maana yake mwana Simba kilichobaki ni utekelezaji. Tuko kwenye vita, au naweza kusema ni zaidi ya vita. Tunakwenda kwenye mechi, ni zaidi ya mechi. Mechi ambayo hakuna kauli yoyote ambayo mwana Simba anahitaji kuzungumza zaidi ya kuiona Simba inakwenda nusu finali ya shirikisho barani Afrika. Moja, wachezaji wa Simba lazima wajue ligi yetu ya NBC kwa ubora wake walitoa timu ngapi? 4. Leo hii tunapozungumzia ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Afrika Mashariki na Kati yenye nchi zaidi ya 9, timu iliyobaki kwenye mashindano ni moja. Tumebeba mioyo ya watu. Kama tumebeba mioyo ya watu ili watu wawe wasalama, maana yake Simba lazima apate matokeo, atoke sehemu moja aende sehemu nyingine. Endapo tukiamini, tukifikiria kama kuna kikaragosi yoyote anatia mkono kuona namna ambao Afrika Mashariki na Kati wanaweza wakakosa furaha, wanaweza wakakosa amani, kwa namna gani mwanadamu huyu tuweze kucheka naye?
Karagosi ni nani Kisugu?
Na ndio maana Ahmed akasema yoyote yule atakayejaribu kutia mkono katika hii mechi basi agane. Na mimi naongeza neno, asiyefundwa na babaye na mamaye atafundwa na ulimwengu.
Kauli hii tunavuka ndo kauli yenu inaenda kumuua Al Masry.
Yes, hii ni kauli ambayo tunazungumza, lakini wenye dhamana 100% ya kumuua Al Masry na kumtoa katika mashindano ni wachezaji wa Simba.
Wenye zamani.
Leo hii tuko hapa asubuhi, waandishi mlikuwa mashahidi, tunatoka Buguruni, mvua inanyesha, wako akina mama wana familia mule na watoto, lakini watoto wao wamenyeshewa mvua. Wako akina ndugu zangu mule walemavu, lakini ukakubali na ulemavu wetu tuko tayari kuloa matope, lakini kwenda kuisupport timu. Wanahitaji nini hawa? Hawa wanahitaji pesa, hawa wanahitaji furaha. Nani wa kuwapa furaha? Ni nyinyi wachezaji wa Simba. Zamana mliokuwa nayo wachezaji wa Simba, yawezekana nyinyi mkaenda mkatengeneza maisha ya Simba yakawa vizuri mitaani, lakini pia mnaweza mkatengeneza principle maisha ya Simba yakawa mabaya mitaani. Haki ya Mungu, waandishi mashahidi, mimi naongea sana katika vyombo vya habari, lakini maongezi yangu si lolote si chochote. Ahmed anazunguka sana, uzungukaji wake utakuwa si lolote si chochote. Mangungu ataongea sana, mazungumzo yake yatakuwa si lolote si chochote. Watu ambao wanatakiwa kwenda kuitekeleza, watu ambao wanatakiwa kuivusha Simba ni wachezaji wa Simba brother. Wasifikirie kumuumiza Kisugu, lakini pia wafikirie namna ambavyo familia zao zinaumia pindi endapo Simba ilipokosa matokeo au mafanikio katika mpira.
Wewe kama Simba isipofuzu kwenda nusu fainali, walaumiwa.
Leo hii wako wachezaji wa Simba, nina ushahidi. Wachezaji hao wa Simba familia zao wanapenda Simba. Yuko mchezaji mmoja, si vizuri kumtaja jina lake. Kuna mechi moja Simba tulipoteza. Ile mechi iliisha saa 12. Yule mtoto wa mchezaji alinyamaza kulia saa 7:45 za usiku. Anamwambia baba, imekuwaje? Simba inapoteza. Imagine, jaribu kufikiria zile kauli na yale maneno unayopata kwa watoto zao, wayarudishe kwenye akili yao, wende wakapambane katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Mimi naamini wakiamua kujitoa kwa 100%, Simba anakwenda nusu fainali ya shirikisho barani Afrika.
Ikitokea Simba hajafuzu nusu fainali kombe la shirikisho barani Afrika, nani alaumiwe? Viongozi wa Simba au wachezaji na benchi la ufundi?
Katika maisha usipeleke sana kukosa, peleka sana katika kufanikiwa.
Kama
Sisi watu wa Simba hatuishi kwenye kama. Sisi watu wa Simba hatuishi itakuwaje. Sisi watu wa Simba tunaishi katika kauli moja tu, mwaka huu tunavuka. Kwa hiyo kama maneno ya kama, tembea nayo wewe, kwa sababu katika watu na wajua wafuti kafuti kafuti na futi katika futi wewe.
Una maana gani?
Kwa hiyo wewe endelea kuishi na kama, sisi tuendelea kuishi na msimamo wetu kwamba mwaka huu tunavuka.
Kwa jina la Mwakarobo mnaliacha.
Ni jina zuri, ni jina tunalipenda. Sasa mimi nataka nikuulize mwandishi, kimashindano kimataifa sisi tunaitwa nani? Mwaka robo, sio? Nyuma mwiko katika mashindano ya kimataifa wanaitwa nani? Kwa nini Simba umefahamu huku sifahamu? Maana yake wao hawana ubora na uwezo wa kupewa jina katika mashindano yanaandaliwa na shirikisho la soka barani Afrika. Niwashukuru sana waandishi wa habari, kazi itakuwa nzuri, bado tutaendelea kuongea.
Kisugu tumeza na Kisugu, tumeza na hili Kisugu. Kisugu tumeza na hili.
Lipi tena?
Kwa nini Paul Chacha?
Kwa nini?
Paul Chacha mkuu wa mkoa wa Tabora.
Mkuu wa mkoa moja, mtu muhimu kama Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mama yetu Samia Suluhu ameona ubora wake, ameona uwezo wake, amekwenda kukabidhi mkoa, kuwa mkuu wa mkoa wa Tabora, kuwa mwenyekiti wa ulinzi wa usalama nani? Kama ameonekana rais ameteuliwa, vipi sisi Simba tukomteua na hoji? Kwa nini ukuhoji wakati uteuzi ule anateuliwa na mama? Leo nakuja kuhoji kumteua sisi kuja katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Tuacheni, Chacha atakuja. Chacha tunaye na tunatamba naye.
Kisugu, unasikia kuna baadhi ya watu wameenda Kisiju kuweka fitna katika mechi yenu dhidi ya Al Masry.
Lisemalo lipo kama alipo laja. Wache tuendelee kupambana, tumebakisha siku 4. Kikubwa niombe mashabiki wa Simba tuendelee kushikamana, tusimame katika slogan ya Simba nguvu moja. Inshallah naamini kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu na jitihada zilizokuwa nazo tutakwenda kufanikiwa dhidi ya Mwarabu. Inshallah tutakwenda nusu fainali ya mashirikisho barani Afrika.
Namwalika mtani kuja kuiangalia mechi yenu na kufuzu.
Kitu kizuri akatazwi mtu. Ule ni uwanja wa Benjamin William Mkapa. Mwenye 5,000 yake akaamua kwenda kupata burudani, basi hawezi kukatazwa. Waje, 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 waje. Asante, nami niwashukuru sana.